Na maswali. Lakini kile ambacho mwalimu huwa anasisitiza na anatilia mkazo ni kwamba maswali yote ambayo utamwelekezea yawe yanaambatana na sheria. Endapo kuna ufafanuzi ambao unataka unaambatana na sheria, au kuna sheria ambayo inakukanganya, au kuna mahali ambapo unahisi kwamba haki zako zinakiukwa, tuelekezee maswali yote haya, mwalimu yuko tayari kuyajibu. Kumfikia mtandaoni ni @DanstanOmari_. Mimi vile vile niko mtandaoni @ZubeidaKananu. Unaweza vile vile kutufikia kupitia @KTNNewsKE ukitumia hashtag Elewa Sheria. Vile vile unaweza kututumia ujumbe mfupi bila malipo, nambari ni 22155 22155. Tutakupa muda wote kuuliza maswali ambayo unayo, lakini yaambatane na sheria. Usimuulize oh sijui Mwalimu, karibu sana.
Asante sana. Habari ya Pasaka.
Sasa Pasaka sisi tulikuwa kazini, lakini tunamshukuru Mungu, mambo yalikuwa mazuri.
Unajua marafiki zangu ambao ni Waislamu wote walipotea Maka kufanya ile haji yao. Sisi tuliobaki hapa tulikuwa kwenye Pasaka, nyinyi mlikuwa kazi. Oh, tumestarehe siku 4 sijakanyaga kotini.
Yeah.
Leo nimeingia kotini, kizungu kimepotea sababu
Unajua, na ndio sababu hata umesema hivyo kuhusu ndugu zetu Waislamu. Unajua, nilikuwa nikiona kule mitandaoni walikuwa wakisema sasa ndugu zetu wa Kristo mmetoweka, ni wakati wa Kipasaka, badala kutualika futari tuje tule pale nyumbani. Oh, ngoja Idi ifike, najua nyinyi pia mtatutafuta. Lakini mtazamaji, natumai Pasaka yako imekuwa njema, na vile vile waumini wetu wa dini ya Kiislamu wanapoendelea na mfungo wa Ramadhan, tunawatakia saumu njema. Asante sana mwalimu kwa kuja katika studio leo. Tuliahidi wanafunzi wetu kwamba leo tutaangazia vikundi vya watu ambao mara nyingi huwa wanasahaulika. Wakongwe, nilimsikia Rais William Ruto juzi akitangaza kwamba fedha wanazotengewa zitaongezwa. Tutaangazia endapo kuna sheria inayowahusu wakongwe, vijana, jamii zilizosahaulika. Tunasikia minority groups, marginalized groups, vile vile kuna vijana, watu walio na ulemavu ambao mara nyingi huwa wanasema kwamba wanasahaulika. Hao wote ndio tunawapa fursa ya kuuliza maswali leo na kuangazia haki zao ni gani kwa mujibu wa sheria. Kwanza kabisa tuangazie vikundi hivi ambavyo tuseme kwamba ni vikundi visivyojiweza, vulnerable communities. Ni vikundi gani ambavyo vimetambuliwa kwenye sheria?
Katika katiba ya Kenya, katiba ya Kenya imeangazia wale wanaojiweza, na tumekuwa tukiangalia hizo Bill of Rights za wale wanaojiweza, lakini katika ile katiba waliweza kutambuliwa wale hawajiwezi na haki zao zikatengwa kutokana na haki za wengi, hivi kwamba zile haki ni specific kwa mtu fulani, vile vikundi ambavyo havina sauti, na hata kama sauti yao ipo, tarumbeta yao haiwezi sikizwa.
Naam.
Ni watu wanaweza gandamizwa, ni watu wanaweza tupwa nje, ni watu ambao wale. Kikundi cha kwanza kabisa kimeanzia mtoto ambaye ako ndani ya tumbo ya mama, wakapewa sheria zao katika kipengele cha 53 cha katiba.
Naam.
Tumeweza kuangalia hizo mara nyingi, kwa hivyo leo hatutaangazia ni nini hasa kimetengwa kwa watoto, tushapitia pale. Baada ya ule mtoto kumaliza miaka 18, basi kikundi cha pili kinaingia kinachoitwa the youth. Tutakiangazia kwelikweli, ambapo sheria imesema kwamba hawa ni watu ambao sio watoto, sababu kipengele cha 260 cha katiba kinasema kwamba mtoto ni mtu yeyote yule ambaye ako chini ya miaka 18. Kisha kutoka miaka 18 mpaka miaka 35, sasa kile kikundi ndicho kinaitwa the youth, na katiba imepeana nguvu kulingana na hii kikundi, haki zao ni zipi, tutaziangalia. Wale youth after 36, sheria imeruka ikaangalia wale ambao ni watu marginalized. Hawa ni wale ambao kidogo pengine wako kwenye kabila liko nguvu, makabila makubwa, lakini kwa sababu ya jinsia yao wamedhulumiwa. Hapa tumepata akina mama. Marginalized group ya kwanza ni akina mama.
Pili, ikatoka pale ikaangalia kuna wale ambao idadi ya kabila zao ni ndogo. Kwa mfano katika taifa la Kenya makabila ni 44. Lakini kuna kabila kama wale Njeps, ukiwahesabu kidogo wale idadi ya Kenya Bureau of Standards inakwambia wale watu hata wafiki 5,000 kabila nzima. Kikundi kile ni marginalized. Kuna wale ambao ni watu walitoka mataifa mengine, kwa mfano mataifa ya Zambia wakaja kuishi hapa Kenya, mataifa kutoka kule upande wa Malawi, kwa mfano wale ambao wamehamia na ni special units wako hapa, basi kile kikundi kiko pale. Tutaangazia ni vipi kwa mfano wameweza kupewa hati za kuwa Wakenya. Kumbuka hawakuwa Wakenya pale, wale ni group ambayo ni marginalized.
Naam.
Kisha wale ambao hawajapata nafasi katika serikali, wale ambao wanahitaji affirmative action, tutaangalia hao pia. Hivyo vikundi vimewekewa sheria zipi? Tukitoka pale tutaangazia sasa wale ambao tumefika sasa karibu miaka 65 kwenda juu. Kuna wale wakongwe ambao ni senior citizens. Sheria zao zinasema nini wale wakongwe, babu, guka, shosho, chisokoro na kadhalika, vile mnawaita pale nyumbani, wale sheria katiba imewalinda. Alafu tutamalizia wale ambao ni walemavu, sheria katiba imesema nini, na mbona hii na ya watoto ndiyo bunge imeweza kutengeneza sheria. Kwa hivyo leo tutaangazia wale ambao hata wewe unayetusikiza lazima utulize leo kelele, usikize kwamba jamii ambayo haitunzi wale ambao hawajiwezi, hiyo jamii imepotoka. Hilo taifa limekuwa ni taifa lisilochunga watu ambao hawajiwezi. Kwa hivyo leo tunaangazia kipindi ili kila Mkenya ajue kwamba usimdharau yule ambaye unafikiri hajiwezi. Katiba iko na adhabu ya kuwafanyia makosa iko pale.
Na ujue ni muhimu sana kufuatilia kipindi hiki kwa sababu ni watu ambao tunatangamana nao kila wakati. Tuna wanawake katika jamii, tuna watoto, tuna vijana, tuna wakongwe, tuna watu walio na ulemavu. Kwa hivyo ni muhimu tufuatilie, tujue haki zao ni gani. Tumesema kwa sababu majuzi tu tuliangazia sheria ya watoto, si hatuna haja ya kuingilia sana sheria hiyo. Tuvuke tuingie daraja ya pili, vijana.
Ya vijana, the youth, wale ambao nimesema youth, vijana ambao wako kati ya miaka 18 hadi miaka 35.
Sheria inasemaje?
Sheria inasema kwamba katika katiba kwamba wale lazima 5% hadi 10% ya chochote ambacho serikali inafanya lazima waweze kupewa kazi yao imetengwa. Kwa mfano, kama ni wajiri wa watu, lazima 5% hadi 10% iwe ni vijana walio miaka 18 hadi miaka 35. Ikiwa ni tenda za serikali, na mnisikize vijana, mnisikize vizuri. Ikiwa wewe ni kijana ambaye una miaka chini ya 35, kuna kitengo cha tenda katika serikali yote, iwe ni ya county, iwe ni serikali ya national government, lazima ile quota imetengwa kulingana na kile kipengele cha 54 kwamba vijana watapewa ile kazi. Vijana hapa nasema wasichana na wavulana. Bora wewe uko chini ya miaka 35. Pili, wale wanaoteuliwa katika nafasi za serikali, iwe ni waziri, iwe ni PS, iwe ni mtu ambaye kazi zozote zile, lazima asilimia hiyo ya kati ya 5 hadi 10 iweze kujumuishwa. Kwa hivyo watu wanaweza enda kotini na kuuliza Rais William Ruto kama hakuna vijana katika cabinet. Nafikiri pengine akina Ababu na kadhalika ndio maana waliingizwa pale, kwamba vijana wametengewa nafasi hizo za kazi. Nne, kuna ile mikakati yoyote inayofanywa Kuhusiana na mambo ya vijana lazima waulizwe, public participation. Jambo lolote ambalo vijana wanahitajika kujibu lazima wasikizwe. Hivi kwamba katika ile public participation utapata ni wazee nywele nyeupe tupu, hawasikizi vijana, basi ile itasemekana kwamba ni unconstitutional. Kwa hivyo sauti ya vijana imewekwa pale, na sauti ya vijana ndiposa tumeiangalia katika kipengele ile Article 54. Lakini kuna kosa. Sheria ya katiba ilisema lazima kuwe na sheria maalumu ya bunge kutengeneza vijana. Uongozi wa vijana, kuna kile ambacho katiba inasema vijana wanatakana kuwa na kitu inaitwa Youth Council. Kura zinapigwa taifa zima, alafu zile kura tunapata leadership ya vijana. Kura hizi zilipigwa nafikiri wakati ule wa Kibaki akiondoka ondoka, kutoka siku hiyo ile Youth Council ni dormant, sababu hakuna sheria. Hivi kwamba kijana atakaponyimwa haki zake kulingana na kipengele kile, hata kwenda bungeni ama hata kwenda kotini na kusema kwamba sheria hii inaitwa the Youth Act haiko. Kwa hivyo tukisema hivi, unakumbuka tunaambianga wale wabunge ambao ni 400, 349 wasikize kwamba warudi bunge watengeneze sheria ya kupeana uhai Article 54 ili vijana waweze kujua haki zao kama zile zimewekwa kwa Disability Act. Kumbuka vijana ndio wanapiga kura na vijana nguvu zao zinaamua nani atakuwa rais, nani atakuwa mheshimiwa, nani ambaye atakuwa senator.
Naam.
Kwa hivyo kuna dosari ya kwamba hatujatengeneza sheria ya vijana.
Na inahuzunisha sana. Nadhani wanachukulia hamnazo hawa viongozi kwa sababu ya kule kutoelewa. Watu hawajui kwamba ni lazima kuwe na sheria ya vijana. Ndio sababu kila mmoja sasa ni kijana. Ukipatana na mtu mradi tu anaonekana hana mvi ni kijana.
Wanajipaka ile unga nyeusi.
Kwa hivyo vijana, natumai kwamba sauti imefika. Mdai kutoka kwa viongozi kwamba kuwe na sheria kuhusu vijana, ndio haki zenu ziache kukiukwa, mwache kutumiwa tu kama vibaraka tu na wale viongozi. Mkuwe na sheria na muwe na council. Ingekuwa na nguvu nyingi sana.
Kuna council, kuna sheria, ukiangalia kuna council inatakikana, lakini haina sheria, haina nguvu za kisheria, iko kwenye policy document.
Iwe, lakini haipo. Na ndio sababu tunaandaa hiki kipindi kufungua watu macho, wajue kwamba haki zao katika jamii ni gani.
Lazima wajue, na hasa wale wabunge walio bungeni ambao hawajamaliza, hawajafikia miaka 35, mumeangusha vijana, mumeangusha vijana, mumeangusha vijana. Tengeneza sheria.
Naam, tuingie katika kikundi cha pili, minority na marginalized communities. Hawa ni kina nani na haki zao ni gani? Na wao pia wana sheria.
Hawa pia ni wale ambao wanatishiwa kwa sababu ya aidha jinsia zao. Kwa mfano akina mama. Kwa sababu ya sheria kipengele hiki, bunge la Kenya liliweza kubadilisha na kusema kwamba sasa lazima kufanyike kile kinaitwa affirmative action kwa kina mama. Affirmative action kwa kina mama ni kwamba sasa kuna viti maalum vimetengwa vinavyoitwa women rep ambavyo havikuwa, sababu akina mama walionekana kwamba wao they are marginalized.
Naam.
Kwa hivyo kipengele hicho kilirudishwa. Pili, ukiangazia nafasi za appointment, kuna kipengele kinasema kwamba kazi zozote za appointment siziweze kuwa zaidi ya theluthi mbili kwa jinsia moja.
Naam. Ambayo hadi leo haijapita.
Kumbuka mpaka wa leo bunge liliweza kuvunjwa.
Naam.
Maraga, Chief Justice, aliweza kuambia Rais Uhuru Kenyatta kwamba vunja bunge sababu lile bunge ni haramu. Mpaka leo tunazungumzia, lakini niliona manifesto ya Kenya Kwanza wanasema Mwaka mmoja baada ya kuingia ofisini wataweza kufanya kwamba hicho kiingize. Kwa hivyo hiyo ni sheria ambayo imekuja kutokana na marginalized kwa kina mama. Pili, tatu, tukiangalia vikundi vingine katika hivi marginalized, ni vikundi nimesema vya watu waliotoka makwao wakakuja hapa Kenya, na wale watu mpaka sasa hawajulikani ni wa Kenya, hawapigi kura, hawafanyi nini.
Naam.
Basi kutokana na hiyo tumeweza kuona kwamba serikali ya Rais Uhuru Kenyatta iliweza kupeana national identity cards kwa watu. Pili, nimeona juzi Rais William Ruto pia ameweza kupeana wale waliotoka sijui Zambia zile national identity card. Kwa hivyo hivi ni vikundi viwili ambavyo viko pale. Tatu, ukiangalia kwa ile party list ya wale ambao wanateuliwa kama nominated members of parliament ama nominated members of the county assembly, wanaume wamekuwa elected wote, hakuna mwanamke hata mmoja.
Naam.
Kwa mfano katika kaunti ya Meru, kwa wale ma MCA wote nafikiri ni mmoja tu aliweza kuteuliwa. Kwa hivyo ile nomination, ili kupata ile working condition, utaweza kuona kwamba wale akina mama ndio wanakuwa nominated katika taifa zima, kuleta uhai kipengele hicho. Nafasi za kazi kutokana na kipengele hichi, leo unaweza kuona kwamba Chief Justice na Deputy Chief Justice, mkono mmoja wa serikali, serikali inakuanga na pembe tatu. Pembe ya executive ikiongozwa na rais, pembe ya bunge ikiongozwa na maspika wawili, na pembe ya judiciary. Sasa pembe moja ya serikali ambayo inaitwa judiciary, Chief Justice Martha Koome na naibu wake wanaendeleza kufanya ile iko pale. Tatu, ukiangalia sheria ya Public Service Commission, sasa ni lazima watu wakiingia pale, lazima kila mwaka ule waziri Aisha Jumwa na ofisi yake waweze kutangaza wazi watu vile walivyoandikwa katika serikali na waweze kuonyesha kabila zao na jinsia zao, ili kwamba ile iweze kukubalika, lazima uwe na kila sura ya Mkenya katika pale. Imekuja mpaka kwenye makampuni ambayo sio ya serikali, ya kwamba kipengele hicho cha marginalized, kampuni lazima uwe umeajiri sura ya taifa. Ikiwa wewe unafanya kazi ama wewe ni mwajiri na umeweka watu wa kabila lako wote, kipengele hicho cha marginalized kitatumiwa dhidi yako.
Naam.
Kwa hivyo lazima ile sura ya taifa iweze kuonekana kwa kila njia, na pia wale ambao ni marginalized waweze kuangaliwa. Mwisho, tukiangazia masomo ya university, utaona kwamba walipoangalia walipata kwamba akina dada wasichana wale hawaendi university kwa wingi. Basi kwa sababu ya kipengele hicho ikarudishwa 1 point chini, ndiposa wasichana wa form 4 watakapomaliza mtihani waweze kuingia ili waweze kupata affirmative action, sababu wao ni marginalized. Kwa hivyo hicho kipengele kimetumiwa sana, lakini hakuna sheria. Bunge tena limelalia masikio, hakuna sheria ya parliament ya kuleta uhai hivyo vitu tulivyovisema. Kwa hivyo ndiposa mtu hawezi kwenda akashtaki, anaweza enda tu kwa constitutional court. Kwa hivyo bunge pia liweze kuangazia wale ambao ni marginalized group, sheria iweze kutengenezwa ili kulinda hao watu.
Naam, tumeangazia kipengee 55 kuhusu vijana, 56 kuhusu jamii wanawake na jamii nyingine ambazo zimeingia nchini, yale makabila madogo humo nchini. Tuangazie 57.
Ambayo rais alizungumzia hivi majuzi tu akisema fedha zaidi zitatengewa wakongwe na kadhalika katika jamii, lakini tumeona jamii nyingi, watu wengi wakilalamika kwamba hata fedha hazina inapowekwa hizi pesa hatujui zinapatikana wapi, hatujui ziko wapi. Haki za wakongwe ni gani katika jamii?
Haki za wakongwe ambazo zimeelezewa katika kipengele cha 57, kwanza ni jukumu la familia kulinda wakongwe. Wewe unayekaa pale umesomeshwa, umepata kazi, babako mamako ni wagonjwa, hutaki kushughulikia. Ile katiba inakupa jukumu la kwanza wewe kulinda wazazi wako.
Naam.
Katiba katika kipengele cha pili inapea serikali jukumu, inamjukumisha serikali kulea na kulinda wale wazee. Kivipi? Kuna ile ofisi ambayo inaitwa Social Protection Act, hiyo ishatengenezwa, ambayo katika Social Protection Act inasema kwamba wale watoto ambao ni mayatima, nitaunganisha zote mbili, wale watoto ambao ni mayatima ambao wamekufa kwa sababu mama zao walikuwa na ukimwi na kadhalika, serikali inatenga kila mwezi karibu shilingi 2,500 kupeana wale watoto. Pia wakongwe, sababu ni marginalized na ni vulnerable pia, serikali inajukumishwa kila mtu ambaye amezidi miaka 65 lakini hana uwezo kupewa shilingi 2,500. Sijui kama hizo pesa zimeongezeka. Na zile fedha ukiangalia mpaka saa hii zimu. Sitaki kusema serikali haijatenga, serikali isukume. Kwa hivyo nyinyi wazee, kuna zile program. Nakumbuka wakati nilikuwa children officer ile miaka ya 2006 hadi mwaka 2011 nikiwa children officer, tulikuwa tunasambaza hizo pesa kwa watoto. Sasa ziko kwa wazee, na wale wazee taifa zima ni jukumu la serikali kuwalia. Social protection, zile fedha ndizo ziweze kutumiwa kulea watoto na wazee, kuwapatia matibabu, kupata chakula, na zile pesa unazopewa kama mzee hauchukui receipt kwa serikali kuonyesha umetumia zile fedha kwa nini. Zile fedha zinanuia kuchunga wale wazee ili waweze kuishi miaka yao, lakini ule mzee ambaye analipwa zile fedha asiwe bado anapata pension ya serikali. Kwa hivyo kama wewe ni mfanyikazi wa serikali na una pension, utapata ile cash transfer. Kwa hivyo ni jukumu ambalo katika kipengele hicho ukiangalia kaunti nyingi zimeweza kuweka ile inaitwa medical cover kwa wazee na watoto ili kuleta uhai kipengele cha 57. Umeona tena serikali katika mikakati yao, nimemwona Rais William Ruto na kikundi chake na wale akina Uhuru Kenyatta na kikundi chake wakisema universal healthcare. Hii imetokana na kipengele cha 57 na kipengele cha 53 na kipengele cha 54 cha youth, ya kwamba ni jukumu la serikali kulipia matibabu watu ambao ni vulnerable. Yeyote ambaye ni mtu ambaye hajiwezi ni jukumu la katiba. Kwa hivyo hayo tumeyaona na tunazidi kudai, na kama mawakili kesi nyingi zimeenda kotini kulazimisha serikali iweze kulinda wakongwe, iweze kulinda watoto, iweze kulinda the marginalized group na iweze kulinda wale ambao tumesema ni the youth. Kwa hivyo katiba ilisema vipengele hivi vyote nimezungumzia viko kwenye Bill of Rights. Tukiangalia kipengele cha mwisho ambacho tutadadisi kwa ndani ni kwamba vipengele hivi haviwezi badilishwa bila referendum.
Haya.
Bunge haina nguvu za kuweza kutoa hivi vipengele tumesema, kwa sababu ni zile ambazo ziko kwenye Bill of Rights. Kwa hivyo Mkenya uko hapa, angazia kipengele cha tatu cha katiba kinakupa nguvu Kulazimisha serikali kufanya na kuleta haya ambayo nimeyaelezea.
Naam, bila shaka mtazamaji, nakupa fursa ya kupumua kidogo. Tuingie madukani, tutarudi na mingi zaidi. Endelea kututumia maswali yako, tutakuwa tukiangazia muda usiokuwa mrefu, na tutakaporudi, endapo una swali lolote kuhusiana na wakongwe katika jamii na haki ambazo wamehakikishiwa, tuelekezea, au vijana au wanawake na kadhalika. Lakini vile vile tukirudi, tutazamia watu walio na ulemavu, haki zao ni gani, na kusihi usiende mbali.
KTN.